Simon, hongereni kwa ushindi, lakini pia ni kama furaha kubwa kwa Watanzania na nyinyi wachezaji mara baada ya kufanikiwa kuondoka na alama tatu ugenini dhidi ya Zambia. Tuelezee kile ambacho kilijiri kule.
Kwanza kabisa ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Tumeweza kusafiri salama, tumecheza mchezo wetu salama na tumemaliza salama. Lakini pia leo hii tuko Tanzania kwa kumaliza pia mchezo wetu salama. Kikubwa naweza nikasema mchezo haukuwa mwepesi, ulikuwa mgumu, lakini walimu wetu waliweza kutuambia Zambia watakujaje, na sisi tuliweza kuzingatia yale ambayo mwalimu amesema na tumeweza kuyafanyia kazi na tumeweza kupata ushindi. Matarajio yetu ilikuwa kiukweli ilikuwa sio kushinda, ilikuwa ni draw, lakini Mungu ameweza kuleta neema yake, tumeweza kupata pointi 3. Ndio.
Ushindi mbele ya Zambia unaleta tafsiri gani? Wana kikosi chenye wachezaji ambao wengi wanakipiga soka la kulipwa Ulaya, nikimaanisha ina tafsiri gani na tuko nafasi ya pili kwenye kundi E, alama 6?
Mimi nafikiri sasa hivi mpira umebadilika kiasi kikubwa sana. Mpira sasa hivi kwanza ukiangalia hauna ugenini, hauna nyumbani. Mtu yoyote anapojiandaa vizuri basi anaweza kupata matokeo hata ugenini vile vile. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Zambia kweli ni wana wachezaji wazuri, timu yao ni bora, lakini hata sisi pia ni bora zaidi kuliko wao, na ndio maana pia tumeweza kupata matokeo. Ila kikubwa tuna safari ndefu bado hatujamaliza. Hapa ndo mimi naona kama safari ndo kwanza tunaanza. Kikubwa tuendelee kushikamana, tuendelee kupambana sisi kama wachezaji wa Tanzania kwa ujumla, na serikali yetu pia support yao wanatuonesha sisi wachezaji au wana michezo wote, hicho ndo kikubwa
Ongezeko la vijana kwenye timu, pengine unaongeza chachu na ushindani kwenye kikosi.
sana wanaongeza. Na ukiangalia Tanzania yetu kiukweli kuna talent wengi, sema ndio hivyo tu wanakosa ile opportunity ya kutoka nje ya nchi. Nitamani sana kuona wachezaji hawa vijana wengi ambao wameingia sasa hivi wangepata hata timu za nje, ingetusaidia sana timu yetu ya taifa, kwa sababu imekuwa ikisuasua, inaenda inarudi. Hiyo yote ni kutokana na wachezaji wengi wanacheza ligi ya nyumbani ya. Lakini mimi naamini kila kitu kinakwenda na wakati. Mimi naamini ndio wakati wao, watafanya maamuzi ambayo kwao ni sahihi. Hicho ndio kikubwa ili tuweze kuisogeza timu yetu ya taifa.
Watanzania wanaamini inawezekana mara baada ya kushinda dhidi ya Zambia. Mnawaahidi nini kwenye michezo iliyosalia?
Hakuna cha kuahidi, ila kikubwa tu watuombee. Sisi tutaendelea kupambana kwa nafasi yetu ambayo tuko nayo ili tuweze kufikia malengo.
Shukrani.
Asante.
Msuva, umegusia hapo kwenye wachezaji kucheza kimataifa, unakutana na vijana kwenye timu ya taifa, mnabadilishana mawazo na wengine hamkutani kwenye timu ya taifa, lakini kwenye maisha ya kawaida mnakutana.
Bwana, swala mwisho hilo, eh? Swala mwisho hilo.
Nadhani nini ambacho kinawakwamisha na wewe unawahimiza vipi ili kuona nao wanatafuta nafasi ya kutoka nje?
Ndio. Kiukweli mimi nikipataga nafasi ya kukutana nao tukiwa kambini ndio mara nyingi waga naongeaga nao, lakini pia maamuzi ni mchezaji mwenyewe. Maamuzi ni ya mchezaji mwenyewe. Ana ule uhitaji wa kutaka kutoka, kwa sababu kutoka sio kitu chepesi. Kuacha nchi yako kwenda nchi nyingine sio kitu chepesi, lakini mimi naamini wanaona, wanatuona sisi na wanajifunza. Hata sisi tulijifunza wakina Samatta, leo hii na sisi pia kuna kitu tunakionyesha kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo natarajia kuona wachezaji wengine vijana nao wanapata fursa ya kwenda kucheza nje ya nchi. Haijalishi vilabu wanawakataza au wanawabania. Mimi naamini hata vilabu pia wanaamini wanapotoka wao, basi hata klabu pia inapata hela kupitia mchezaji. Asante.
Okay.